4 asubuhi, Jumatatu mpaka Ijumaa.
Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV popote ulipo, na hii ni sehemu ya pili ya kipindi chetu cha Kumekucha, ambapo kama kawaida tunakuwa na mgeni hapa studio. Basi asubuhi ya leo tuko naye mgeni wetu ambaye ni Paul Mashauri, na yeye ni mwenyekiti wa East African Speakers Bureau, ambaye tutakwenda kuzungumza naye juu ya tathmini ya uchaguzi mkuu katika mwaka huu wa 2015. Karibu sana Paul Mashauri.
Asante sana.
Pamoja nami tutakuwa na mwenzangu Sam Mahela, kwa pamoja tutashiriki katika kipindi hiki cha Kumekucha. Tunatazama tathmini ya uchaguzi mkuu katika mwaka huu wa 2015. Ninyi kama East African Speakers Bureau, tathmini yenu ikoje katika uchaguzi wa 2015?
Asante. Kama utakumbuka, tumekuwa na tatizo la watu wengi kutokuwa na hamasa ya kushiriki katika siasa. Kwa mfano ukiangalia kwenye mwaka 2010 idadi ya watu ambao walijitokeza kupiga kura ukilinganisha na ile ambao walikuwa wamejisajili kupiga kura ilikuwa ni karibu asilimia 80, lakini ilipungua mwaka 2010. Sasa ukiangalia kama watu walikuwa wamejisajili wengi mwaka 2005, lakini waliotokea kupiga kura ni wachache, inakuonyesha ile hamasa ilikuwa inapungua. Kwa sisi tukagundua kwamba kuna haja ya kuwa na mchakato wa kuhamasisha watu wa rika zote, wa matabaka yote kushiriki katika mchakato wa uchaguzi. Na sasa hizi ukiangalia kweli watu wamehamasika kwa sababu vyombo vya habari, taasisi za asasi za kijamii, lakini pia na tume ya uchaguzi wamefanya kazi kubwa sana kuhamasisha watu kushiriki katika mchakato na vyama vya siasa kote mijini na vijijini.
Lakini idadi ya watu ambao wanasema kwamba walijisajili ilikuwa ni kubwa, lakini walioshiriki kupiga kura ni wachache.
Walikuwa ni wachache.
Pengine hii ni kwa nini?
Kuna vitu vingi sana, lakini ukiangalia mara nyingi hasa wapiga kura wapya vijana, kutokana na changamoto nyingi ambazo zinatokea katika uchumi sasa hivi, vijana hawana ajira, kwa unakuta ile hamasa ya kushiriki katika michakato ya kisiasa inakuwa ni ndogo. Lakini iwapo vijana watashiriki kwa mfano katika mchakato wa kisiasa na wakapata wagombea au viongozi ambao wanaona wanaweza wakatatua matatizo yao, inasaidia sana katika wao kuweza kuona matokeo chanya, kuweza kutatua matatizo ambayo yanawakabili.
Pengine kwa mwaka huu hamasa ya vijana unaionaje?
Hamasa imekuwa kubwa, nafikiri mwenyewe unashuhudia, kwa sababu upepo wa kisiasa na mazingira yanabadilika sana, na kuna vijana wengi tu sasa hivi. Ukiangalia asilimia 66 ya Watanzania wote ni vijana, na kwa sasa hivi ukiachilia mbali tu mijini mpaka vijijini, vijana wengi wanapata habari za kiuchaguzi. Kwanza sasa kijamii zimefanya kazi kubwa sana, kwa sababu nyingi ziko mpaka vijijini. Lakini pili, mitandao ya kijamii hii, Facebook, Twitter, watu wanapata taarifa tofauti na zamani. Na unaweza ukafikiria labda kwa sababu hakuna kompyuta vijijini na internet, lakini watu karibu milioni 17 Tanzania wana simu za mikononi. Kwa hiyo habari nyingi zinawafikia, na hiyo inawahamasisha sio tu kushiriki katika mchakato wa kupiga kura, lakini nao pia kushiriki. Nafikiri umeona hata katika chaguzi hizi ndani ya vyama za kuchukua fomu, vijana wengi sana wameshiriki katika hizi chaguzi, na nafikiri huo ni mwamko mpya mkubwa ambao una uwezo wa kuleta mabadiliko katika uongozi wa nchi katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya udiwani kuja ngazi ya ubunge na kuja katika ngazi ya urais.
Sam.
Na Bwana Paul, labda nikuulize tu kwamba kwa mwaka huu 2015 tumeona kwamba vijana wengi wamekuwa na hamasa ya kujitokeza katika kuwania nafasi mbalimbali ya udiwani, ubunge, na wengi wamejikita zaidi tofauti na miaka ya nyuma. Hii ina ishara gani?
Ina ishara nzuri sana. Unajua kinachotokea sasa hivi ni kwamba kumekuwa na michakato mingi ya kisiasa hapa karibuni ambayo imewafanya watu kuwa na hamasa ya kujua siasa. Kama unakumbuka mchakato wa katiba. Mchakato wa katiba ulisaidia sana kuwafanya watu waelewe kuhusu utawala wa nchi, lakini pia haki na wajibu wao kama wananchi. Na katika mchakato ule kulikuwa kuna hamasa kubwa ambazo zilifanywa na vyombo vya habari pamoja na asasi za kiraia. Kwa hiyo hiyo imepelekea watu wengi kujitambua, lakini pia kuona nafasi yao katika uongozi wa nchi. Na vyama vya sasa pia nafikiri vimegundua pia kwamba vijana ni tuseme ni asset au ni thamani kubwa. Kwa hiyo wamekuwa wakitoa fursa nyingi kwa vijana kushiriki katika chaguzi kwa ngazi za chama mpaka katika ngazi za chaguzi za kitaifa. Na ninachokiona sasa hivi ni kwamba vijana wengi sana wana fursa ya kuingia bungeni na wamekuwa wanahamasika pia kwa wale ambao tayari wameingia bungeni, na iwapo tutakuwa na bunge ambalo lina vijana wa kutosha, sio tu kiumri, lakini wenye fikra mbadala, wenye damu changa, wanaharakati, itasaidia sana katika kuweza kuwa na bunge ambalo litaweza kuleta mijadala mikubwa na kuisimamia serikali ili kuweza kuleta matokeo kulingana na ilani za chaguzi na chama ambacho kitashinda uchaguzi.
Lakini Bwana Paul, kuna watu ambao sisi kama wanahabari tunatembea mtaani, watu wanalalamika kwamba kwa mwaka huu kumeonekana watu wengi wanaacha nafasi zao hata za kazi walioajiriwa katika nafasi mbalimbali serikalini, wengine katika sekta binafsi, wengine wanaacha biashara, wanakimbia katika kuwania nafasi mbalimbali ili kuweza kuingia kule bungeni. Pengine wengi wanasema kwamba inaonekana kama vile wengi wanatafuta maslahi yao, kama vile hawana mapenzi mema na taifa au na wananchi wao. Wewe mtazamo wako unauonaje katika hili?
Kwangu mimi naona kwa mtazamo mwili, kwanza ni jambo jema watu kuhamasika kushiriki katika mchakato wa kisiasa, kwa sababu bado mimi naona kama ni idadi ndogo sana. Ukiangalia katika nchi ambazo zimeendelea idadi ni kubwa zaidi. Ukiangalia kwa mfano katika uchaguzi wa mwaka huu, kwa mfano kupitia Chama cha Mapinduzi, watu walikuwa wanalalamika kwamba idadi ya wagombea ni kubwa, lakini ni ndogo sana. Kwa nchi nyingine unakuta ni zaidi ya hao. Nachokiona mimi tu ni kwamba lazima tupanue wigo wa watu kushiriki katika siasa na hata watu, kwa sababu kuna vipaji vingi sana. Ukiangalia hata hapa ITV kuna watu wenye uwezo tu wa kuwa viongozi. Ukienda makazini, sisi ambao tunafanya kazi na sekta binafsi pamoja na sekta ya umma, kuna watu wengi tu wenye uwezo mkubwa, lakini wako makazini. Kwa hiyo ni jambo jema, hiyo ni moja. Lakini cha pili, nadhani kuna umuhimu mkubwa sana wa kutambua kwamba sio lazima uingie bungeni mpaka ili uweze kuleta mabadiliko. Kuna watu wengi ambao kimsingi sio wanasiasa, sio wabunge, lakini kwa nafasi zao, kutokana na kazi zao, wana mchango chanya katika kuleta mabadiliko, kwa sababu kama nchi haiwezi tu ikaletwa mabadiliko haiwezi kuletwa na wanasiasa peke yake. Wanahitaji kufanya kazi na viongozi katika sekta mbalimbali, asasi za kijamii, sekta za umma, sekta binafsi na kadhalika. Na ndio maana ukiangalia kwa mfano mwaka huu sisi tumetengeneza sinema ambayo kimsingi inahamasisha watu kutambua nafasi yao. Unajua, unaweza kuwa wewe ni blogger kwa mfano au mwandishi wa habari, lakini ukawa na athari chanya. Katika dunia tuna watu wengi ambao ni waandishi wa habari na wameleta mabadiliko makubwa. Kimsingi ni watu tu kujua ya kwamba si tu wale ambao wanakaa kwenye vikao vya maamuzi, lakini wale pia ambao wanahamasisha watendaji, wananchi kufanya sehemu yao. Na mwaka jana nakumbuka kwa mfano taasisi moja ya kiraia ilikuwa kama Twaweza, walikuwa na kampeni kubwa sana ikisema change ni wewe. Yaani mabadiliko yanaletwa na mtu mmoja mmoja. Mimi napoongea hapa ITV huwezi kujua kuna watu wangapi ambao wanapata hii taarifa na wanabadilika. Kwa watu waamini hilo kwamba si lazima uingie bungeni, lakini kwa kipaji ulichonacho, kwa nafasi ulichonacho, hata kwa kuchora katuni unaweza ukabadilisha mustakabali wa nchi.
Lakini tukitazama mwaka huu tunaona kwamba hamasa ya vijana ni kubwa kushiriki katika siasa, na hatimaye vijana hao hao wamejikuta kwamba wakiunda makundi mbalimbali ya kisiasa. Pengine tathmini yako ama mtazamo wako kwa haya makundi mbalimbali ya vijana, ni kweli kwamba wanashabikia siasa dhahiri kwa kile ambacho wanakifahamu na kile ambacho wanakiona mbele, au ni ushabiki tu na kufuata mkumbo? Hili unalitazama namna gani?
Unajua kuna vitu viwili. Vijana ni kundi ambalo linaweza likawa kwanza lina thamani kubwa katika nchi, au likawa ni kundi ambalo likaleta matatizo. Inategemea na namna ambavyo vijana pia wanaongozwa na namna ambavyo vijana wanajiongoza. Mara nyingi tumekuwa tukizoea au kuamini kwamba vijana wanatakiwa kupewa nafasi. Nafikiri hiyo ni moja kati ya mitazamo ambayo imebadilika hivi sasa. Vijana wanaamini kwamba wao kama wao wana uwezo wa kuchukua nafasi. Na iwapo vijana watathaminiwa na kutafsiriwa kwa aina ya mawazo walionayo, pasipo kuangalia umri walionao, utasaidia sana katika kufanya taifa liwe na mwelekeo, kwa sababu atupende tusipende, kuna vizazi katika uongozi. Kulikuwa kuna kizazi cha Mwalimu Nyerere, walikuwa ni vijana walifanya kazi wakamaliza. Kaja kizazi cha Mzee Mwinyi, kizazi cha Mkapa, hata hizi kizazi cha Dr. Jakaya Mrisho Kikwete pia kinaondoka. Kwa lazima tuwe na damu mpya inaingia katika siasa. Isipokuwa mchakato wa kubadilishana madaraka lazima ni mchakato ambao unahakikisha kwamba vijana wa aina zote, wa rika zote, maskini, matajiri, waliosoma na wasiosoma, wanajiona katika mchakato huo. Iwapo huu mchakato utagubikwa na rushwa pamoja na fitna na kulindana na kupeana madaraka, hapo ndipo ambapo vijana wanaweza kuwa ni hatarishi. Lakini sizungumzii tu vijana ambao wanaingia katika mchakato wa kuomba kura ili kuwa viongozi. Nazungumzia pia hata wale vijana ambao wanaathirika kwa maamuzi ya viongozi. Kwa sababu unapokuwa na vijana wengi kwa mfano ambao hawana ajira, matokeo yake ni kwamba itafika kipindi watachoka, wataona kwamba wale ambao wamewapa dhamana ya kuingia katika uongozi hawafanyi kile ambacho wanategemea, na hapo ndipo tukapoona yale matatizo ambayo yalitokea katika nchi za wenzetu kama Tunisia na Misri.
Ili kuweza kuepuka hilo, basi lazima tuhakikishe kwamba sio tu wao kuingia katika nafasi za kimaamuzi, lakini wale ambao wanapata nafasi ya kuingia katika nafasi za kimaamuzi katika ngazi zote kuanzia udiwani, ubunge mpaka urais, kuhakikisha kwamba wanatekeleza kile ambacho wameahidi wananchi ili kuweza kulinda amani na utulivu ambao tunao kama nchi.
Sasa kwa tukija katika taasisi yako East African Speakers Bureau, mnayafikiaje makundi mbalimbali katika jamii na kuweza kuwapatia elimu pengine kuhusiana na masuala haya ya kisiasa na ushiriki katika uchaguzi mkuu hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu 2015?
Kazi ya kuhamasisha wananchi ni kazi ya taasisi zote. Kwa hiyo sisi tumefanya kazi na taasisi nyingine. Ukiangalia kwa mfano mwaka jana, moja kati ya taasisi katika nchi hii inayoitwa Twaweza walifanya tafiti kuweza kuona ni kwa namna gani basi wananchi wanahamasika na masuala ya kisiasa, na utafiti wao pia ulionyesha pia kwamba kuna asilimia kubwa sana ya wananchi ambao hawahamasiki kushiriki katika mchakato wa kisiasa, ikiwa ni pamoja na kupiga na kupigiwa kura. Na vile vile ilionyesha kwamba imani ya wananchi juu ya wanasiasa ilikuwa imeshuka. Kwa sisi tumeingia katika mradi pamoja na taasisi ya Twaweza na makampuni pamoja na taasisi nyingine kuweza kutengeneza kazi ya sanaa au filamu ambayo lengo lake kubwa ni kuona namna ya kuweza kuhamasisha watu kuona umuhimu wa siasa. Na sisi tunaita maisha ni siasa. Wakati mwingine wanasema haya mambo ya siasa bwana, tuachie Chadema, tuachie CUF, tuachie CCM. Lakini utakapogundua kwamba thamani ya shilingi imeshuka, utakapogundua kwamba bei ya vyakula imepanda, ndipo utakapoona umuhimu wa kushiriki katika mchakato wa kisiasa. Kwa kuna filamu ambayo tumetengeneza na itazunguka nchi nzima na inaitwa hivyo hivyo, Maisha ni Siasa. Lengo ni kuwaonyesha watu kwamba huwezi kukimbia siasa. Ukikimbia siasa yenyewe itakukimbiza. Kwa hiyo ni muhimu aidha ushiriki katika siasa au uweze kuchochea mabadiliko kupitia siasa. Na tutaizindua tarehe 25 mwezi Septemba Mlimani City, na tutakuwa na makundi mbalimbali ya viongozi wa staafu katika nchi hii. Tutakuwa na wanasiasa, tutakuwa na wanaharakati na waandishi wa habari, kwa sababu aina ya sinema ambayo tunaitengeneza sisi ni ile ambayo inamuonyesha kila mmoja kwamba una nafasi ya kufanya kitu katika mchakato wa maendeleo katika nchi yako.
Sasa watu wanaionaje hiyo, wanaipataje pengine hiyo?
Hii sinema haiuzwi, itakuwa ni bure kabisa, itaonyeshwa katika TV, itakuja ITV na TV zote, itazunguka katika theater. Unajua nchi hii kwa mfano wa Tanzania wanaangalia sana sinema. Tafiti zinaonyesha kwamba Watanzania wanaangalia sinema kuliko hata TV. Kwa utapeleka mpaka kwenye mabanda. Nilikuwa kijijini mimi juzi kule Ifakara, Morogoro. Unakuta sehemu watu hawana TV lakini wana mabanda ya sinema. Kwa namna hiyo tunaamini kwamba tuna uwezo wa kupeleka ujumbe mgumu katika lugha ambayo watu wanapenda. Unajua kuna watu ambao ukiwaita kuja kwenye mkutano wanaweza wasitokee, lakini ukiwaambia kuna filamu wataenda kutizama. Kwa lazima tuwe na ubunifu mpya wa kuhamasisha jamii juu ya ushiriki katika vitu vikubwa vya nchi, ikiwa ni pamoja na uchaguzi pamoja na siasa.
Sam.
Pengine Paulo, tofauti na jinsi ambavyo umetuambia kuhusiana na hiyo filamu yenu, pengine mmelenga nini hasa katika filamu yenu, hasa katika kuzungumzia swala la wananchi au taifa la Tanzania kutunza amani, hasa tunapoelekea katika uchaguzi mkuu?
Asa, ni swali zuri sana Maela. Unajua kitu kimoja ambacho watu lazima waelewe ni kwamba katika vitu ambavyo vimetunzwa kwa juhudi kubwa katika nchi hii ilikuwa ni amani. Na wakati mwingine huwa tuna ile fikra kwamba anatakiwa kutunza amani ni yule ambaye tumempa wadhifa wa kuwa kiongozi mkubwa wa nchi hii, kama ni rais pamoja na serikali kwa ujumla. Lakini kumbuke kwamba amani ni, tunasema kwa lugha ya kigeni, ni values, au ni ile misingi ambayo watu mmoja mmoja wamejiwekea na kwa pamoja kama jamii wanaitekeleza na kwa pamoja kama taifa wanaitengeneza kuwa ni tunu. Kwa mfano inaanzia katika mambo ya madogo madogo, kuheshimiana, kuvumiliana, kuelewana, kuzungumza na kadhalika. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano filamu ambayo tunaitengeneza sisi, tumejaribu kuionyesha Tanzania kwa pande zote mbili. Unajua Tanzania kama nchi sasa hivi inajenga matabaka. Kuna watu wa matabaka ya chini ambao ni wengi zaidi, kuna matabaka ya kati ambao ni wachache na tabaka la juu ambao ni wengi zaidi. Kwa filamu pia imeonyesha pande hizo mbili kwamba bado kuna Watanzania wengi sana ambao wanaishi vijijini, na tumeonyesha vijijini tulivyo kama nchi ili kutoa taswira halisi ya nchi ilivyo. Unajua unaweza kukaa hapa Dar es